Mtu ana basi moja au mbili au tatu katika nchi za Arabuni kule, akaamua na yeye afanye juhudi apate basi. Akaenda kwa rafiki yake kutaka ushauri, hivi tajiri gani ambaye unamfahamu ataweza kunipa yani kiasi cha Tanzania kama milioni 500? Akasema mimi nitakuonyesha mtu ambaye ukienda hawezi kuangusha, atakupa huo mkopo huo ambao unaotaka kununua basi. Basi akachukuliwa huyo mtu mpaka kwa huyo tajiri. Alipofika pale akasema, bwana, mimi nataka kufanya biashara niwe na basi ambayo mabasi hayo unajua mabasi ya ghali sana kama milioni 500 za Tanzania. Kwa hiyo nataka hilo tu. Akasema yeye, basi mimi milioni 500 nitakupa. Yule akafurahi sana, alhamdulillah, yule mtu ambaye nimeenda kumshauri kanileta kwa huyu tajiri huyu, mara moja kakubali kunipa hizo milioni 500 ya kununua basi. Akafurahi, akamwambia, lakini ndugu yangu, mimi nina sharti moja tu, ili niweze kukupa hizo milioni 500, mimi na tatizo katika mwili wangu, figo moja halifanyi kazi, na gharama ambazo nimeambiwa ndio hizo hizo milioni 500. Ukiweza kunipa figo lako hilo moja, basi mimi hizo milioni 500 ziko chumbani nitakuletea. Yule mtu akapata mshtuko mkubwa, akatoka na kurudi nyumbani na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusali na kuomba dua. Kumbe mimi Mwenyezi Mungu amenijalia kumiliki mabasi mawili. Umeona? Na mabasi mawili. Akaomba dua sana mpaka akapata utulivu katika nafsi yake. Kwa hiyo vitu kama hivi ambavyo shekhe hapa, sisi tuna matatizo mengi, hakuna mtu ambaye hana matatizo hapa, kila aina matatizo, kila aina matatizo. Kwa hiyo ibada, dua ni silaha kubwa ambayo ndugu zangu inaweza ikatuondolea matatizo na kutupa utulivu katika nafsi zetu. Hii ni faida tu ambayo nitaka niwape kwa njia hii dua ambayo shekhe ameisoma ina vitu humu. Kwa hiyo tuendelee, wastainu bisabri wasala. Kwa hiyo sala, ukiangalia sala yote kuna tasbihi, kuna dua yote. Kwa hiyo hiyo ndio silaha kubwa katika zama hizi ambazo haya maradhi ya kinafsi, itirabati nafsia, yani matatizo ya kinafsi, si maskini tu, hata matajiri, hata viongozi mbalimbali hawana raha, kwa sababu tumesahau hii silaha. Addu'a silahu almu'min, dua ndio silaha kubwa ya mu'min. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.